Wachokonozi.
Mimi nikimwangalia kwa upande wa wanawake, akitoka Mama Samia pande zote mbili simuoni mtu wa kariba yake. Ndio kuna wanasiasa ambao wanapiga mdomo, lakini hatuangalii mdomo, tunaangalia internal abilities.
Lakini kwenye issue za kudiskasi haya mambo kuna watu wanalalamika kwamba kwa nini mnaanza kuongelea watu badala ya ideologies. Hiyo kitu tu kwa nini? Kwa nini tumuongelee Tulia Ackson?
Sasa Ideology yenyewe tukizungumza wanachanganyikiwa.
Bora stories.
Nikisema Mungu hayupo wanachanganyikiwa. Sasa inabidi turudi kwenye imagination zao ili wapate akili kupitia imagination zao.
Kuna watu wasema mmeacha kuzungumzia ideas, mnazungumzia watu.
Yeah.
Sasa inakuwaje?
Yeye ni nani? Yeye anatupangia cha kuzungumza, yeye ni nani?
Okay.
Hatulipii umeme, halipii kamera, chai hii tumechemsha hapa sasa hivi halipii. Umeona?
Anyway, turudi kwa Tulia Ackson.
Umeona?
Tulia Ackson alianzisha nini foundation hii? Ni foundation au nini? Inaitwa Tulia Ackson, Tulia nini? Tulia Trust. Hii ni kama foundation fulani. Tunampima vipi? Kwa nini athubutu kufanya hicho kitu? Tunapimaje hii kitu alichoamua kukifanya?
Kisiasa hiyo ni kawaida, kila kiongozi lazima awe na kitu chake kinachomweka karibu na watu.
Okay.
Kwa hiyo anyway, kwa upeo wangu sio kitu cha ajabu, maana kisiasa lazima uwe karibu na watu. Umeona? Cha ajabu ni hiyo ability kwamba bado kwenye nchi yetu tuna wanawake wachache ambao wanaweza kujipambanua bila wigi, bila kwenda Uturuki, bila kucha ndefu na waka stand out kwenye majukwaa ya dunia.
Bila rangi kukwangua.
Bila rangi na bado waka stand out kwenye majukwaa ya kidunia na bado wakaaminika kwenye majukwaa ya kidunia. Kwa hiyo Tulia Ackson mimi nikiangalia psychological lesson anaweza kutuma kwa mabinti wanaochipukia ni kwamba kusimama kwenye majukwaa ya kidunia haihitaji wigi, haihitaji Uturuki, haihitaji makeup. Inahitaji hapa. Kama dishi halishiki channel, yani utaishia kwenye jukwaa la Facebook na Instagram. Hicho ndio kitu anacho portray.
Sasa tuende kwenye psychological point of view kuhusu issue nzima ya malezi.
Yeah. Yeah.
Kwa nini katika 100% tuna wanawake 1-2% wa aina ya Tulia Ackson? Wazazi wamechemka au wanawake wao kujitengeneza wafike pale ndo wanashindwa? Inakuwaje?
Wote wawili wanahusika, wazazi wanachemka na wahusika wenyewe wanachemka. Kwa sababu mtu timamu lazima ufanye tathmini ya makuzi yako. Ukifanya tathmini ukagundua wazazi wako walichemka, lazima wewe ujigandishe kama wao walichemka. Na kama wao waliganda, lazima wewe ujichemshe.
Ujichemshe.
Sasa hiyo shida unakuta tathmini watu wengi hawafanyi hiyo tathmini. Kwa unakuta wanaishi kama vile ambavyo wamekuwa designed, kumbe wanatakiwa kuishi beyond pale. Umeona? Kwa hiyo kupata watu kama kina Tulia sometimes unakuta ni personal made, utengenezaji binafsi wa mtu kwamba ameona mimi kuna kitu fulani ambacho kinapungua, kwa hiyo nijitengeneze. Alafu kingine nimesema watu ambao hawana vitu vingi vya kupotezea muda, muda mwingi wanautumia kwa ajili yao.
Okay, wanajitengeneza wao.
Wow.
Tunaita self development.
Yes. Sasa yule havai wigi, mimi sijawahi kumuona amevaa wigi, labda kama anavaa akiwa amelala.
Okay.
Sasa muda ambao angeutumia kwenye wigi, nadhani anautumia kwenye akili yake kujiendeleza yeye.
Kujiendeleza.
Umeona bwana?
Naam.
Ehe.
Unahisi I mean, unadhani wanawake ambao wanavaa mawigi na kucha manake hawana akili au inakuwaje? Na hawajiamini?
Hawajiamini, sio mimi nasema, ni psychology inasema.
Kwamba ukivaa wigi mwanamke manake haujiamini.
Haujiamini, uko out of your confidence.
Ha? Ukipaka rangi haujiamini.
Haujiamini, uko out of your confidence. Ndio ni urembo, sijasema ni kitu kibaya, ni urembo, decorations.
Decoration.
Kwa sababu mwanadamu si unajua tunapenda kujichosha.
Na kuongeza vitu vingine ambavyo
Unajua mwanadamu ameumbwa na yeye anataka ajiumbe.
ajiumbe.
Umeona sasa?
Watakuuliza ameumbwa na nani?
Si ndio hivyo wanasema wameumbwa. Sasa mimi nisemeje?
Wanaposema ameumbwa. Twende kwenye language yao.
Sasa mimi nisemeje? Maana nikizungumza lugha nyingine nasema huyu jamaa sasa amekula bangi za moto. Kwa hiyo inabidi na mimi niishie hapo hapo wanapoishia.
Wanaposema kwamba ameumbwa. Aone kaumbwa kwa namna unavyoelewa.
Sasa hiyo ndio challenge ambayo ipo. Sasa mtu ambaye hana vitu vingi vya kupotezea muda, ina maana muda mwingi anao kwa ajili yake.
Okay. Kwa ukiona kucha, nywele na nini?
That's how it is. Hana confidence.
Anataka ongeze, ajiwekea ongeze confidence.
Mbona wakiwa wabibi, hasa watu hawajui. Unajua hususan kama wanawake, unajua maisha yao yako kwenye timeline. Umeona?
Naam.
Kuna timeline ambayo mimi naiita mwanamke anakuwa msitu, unaona, ambao anaita msichana.
Mm. Mhm. Mm.
Umeona? Sasa katika time hii unajua msitu una vitu vingi, yaani una mambo mengi, yaani ni kama sijui nielezeje, watu nikisema msitu wanaelewa.
Mm. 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 Msitu una vitu vingi kwa ndani, kuna miti, kuna miiba, kuna ndege wamo humo, kuna kila kitu mle ndani, mito na nini, mambo yote yako pale ndani.
Ehe. Mhm. Ehe. Yes. Sasa hizo stages zinaenda mpaka kuna time msichana huu msitu sasa anakuwa ndio yeye anaitwa mwanamke.
Mhm. Mm.
Kuna time huyu mwanamke ana develop anakuwa malkia. Kwa hiyo unakuta confidence yake inaongezeka kwa kadri ya steps anazokwenda nazo.
Mm. Okay, sawa.
Sasa unakuta wengine ndio ameshavuka stage moja lakini bado anaishi stage moja.
Mm. Labda turudi kwa Tulia Ackson.
Umeona? Yeah.
Labda kwenye ubinti wake pengine alikuwa anaweka mawigi yale, anaweka manini. Labda kadiri anavyokuwa, labda.
Sisi ndio hiyo nimesema kadri anavyokuwa, lakini ukiangalia kwa haiba yake sio mtu kwamba eti amekutana na hicho kitu ukubwani.
Eh.
Ni mtu alidecide mapema kwamba mimi nataka kwenda sehemu fulani.
Okay. Mm.
Umeona? Eh?
Mm.
Alidecide mapema kwamba mimi kwenye 1% kule nataka niwemo kwenye 1%.
Mm. Kwa wale wanawake.
Hata kama hakuambia watu hadharani, lakini yeye mwenyewe akitazama hata video hii atakuwa anajua kwamba ndani kwa ndani aliwahi kujiambia, ehe, nataka nikae kwenye 1%.
Mhm. Eh. Kwa mimi nataka niwe mtu fulani Afrika, Tanzania, duniani.
Kwa sababu mimi nazungumza hivi kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Nachukulia tu maneno aliyozungumza ya mwisho. Unajua sisi tunachukua nguvu ya maneno aliyozungumza.
Unaweza ukanukuu au ukaparaphrase kidogo.
Amewaambia wazungu kwamba msidhani kwamba bado sisi tumetawaliwa kifikra.
Mhm. Kwa anahusisha ukoloni.
Yes.
Mm.
Yaani inakuonyesha kwamba ni mtu anaelewa historia yake na anaelewa wengine wanavyoitazama historia yake.
Mm.
Unajua wazungu mara nyingi wanatuhisi sisi kama ni watu wa kuwanyenyekea wazungu.
Mm.
Kwa alichokuwa anawaambia direct kwamba mnatakiwa muelewe kwamba sisi hatutawaliwi tena na nyie, wala hatuwaoni kwamba nyie ni bora kuliko sisi.
Okay. Hatutawaliwi. Ndio maana yake. Na nyinyi
Kwa sababu ukimsikia pale anazungumza anasema mnazungumza tu kuhusu nchi gani, wanasema
Urusi, Ukraine.
Urusi na nani? Ukraine. Mnazungumza kuhusu Ukraine, mbona msemi kuhusu Sudan? Mbona msemi kuhusu Kongo?
Mbona na kuna vita na kuna njaa.
Mbona mmekalia Gaza tu?
Kwa hiyo manake wao wanadili na mambo yao, ila sisi hatuhusiki.
Mambo yao sisi hatuhusiki. Kwa hiyo walitaka yule afocus kutibu mambo yao, lakini sisi huku Sudani watu wanauana,
Shenzi kabisa. Mm. Na hawajawahi kuongelea swala la Sudani kwenye bunge lao.
hawajawahi kuongelea. Yes,
Yaani kama vile sisi ni wanyama huku, sio watu.
angalia hata CNN huko, eh? Wanaripoti tu Urusi anampiga Ukraine, lakini hawaripoti kwamba huku Kongo Marekani wenyewe ndio wanatengeneza hiyo vita.
Ah.
Mbona asemi?
Kwa hiyo Tulia Ackson anarudisha kwenye mstari kwamba sisi hatutawaliwi tena.
Yes, kwamba kwa mimi nampa saluti mikono miwili kwa sababu ametumia haiba ya mama wa Kiafrika. Mama wa Kiafrika ana confidence na anasema chochote popote kwa sababu hana cha kupoteza.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hatarajii kuolewa, hataki tena mchumba.
Mm.
Sijui umenipata kwamba atapoteza watu wa kumuoa, atasema yule mwanamke ni mkorofi.
Okay.
Hiyo stage alishavuka.
Mm.
Yeah.
Ashavuka.
Kwa hiyo mimi ningeshangaa kama vile alivyokuwa, maana ile kitaalamu ni kwamba wale watu walikuwa wanamtrash, yani wanapima ability yake kwamba huyu mwanamke na vile ni mwembamba, acha tumti, na ni mweusi na hana wigi, acha tumtikise na ile miwani yake pale tuone.
Okay. Na ni mweusi. Eh. Tuone atasema kwamba atanyenyekea, jamani mnisamee.
Sasa na yeye akaonyesha hapa ni ndaga ndaga fijo ukamwene
Eh. Eh, ndanga shindaga ndaga fijo hiyo. Eh, akawapa za uso.
zile sio za uso, zile tu za pua.
Za pua. Yaani unapigwa uso, unapigwa na pua.
Umeona?
Kudadeki.
Kwa mimi nampongeza kwa sababu ametumia confidence ya kina mama.
Mm. Mm.
Unajua unapodili na wazungu
Mhm.
ni kitu viongozi wa Afrika wajajua.
Mhm.
Unapodili na wazungu usilete diplomasia. Wazungu ni watu wa hila. Ushanipata?
Okay.
Usilete mambo ya diplomasia, au tunazungumza kinyenyekevu au unajua. Hayo ni mambo acheni huko kwenye mambo yenu ya makanisa.
Mm.
Mzungu ili akuheshimu, akikupa unampa.
Mhm. Okay. Ah, of course una uzoefu na kufanya kazi na hawa watu.
Yeah.
Kwa experience yako ikoje?
Kwanza hawapendi mtu straight. Kama mimi ambao ni mfano nao shughuli wanapata shida sana kufanya shughuli na mimi.
Okay. Ehe.
Kwa sababu wanaona mimi sio puppet.
Alafu wanyenyekei yani.
Mimi nampa nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Bwana unanuka miguu, unanuka miguu kanawe.
Ah, na ni mzungu.
Sio namnyenyekea, ni mzungu atuletee tu harufu hapa, aende anawe.
Anawe
Kama ananuka mwili akaoge.
Ah, Se?
Umeona bwana? Kwa sababu hiyo ndivyo ilivyo. Unajua wazungu, sisi haya mambo ya kuzunguka mbuyu ni mambo yetu ya Kiafrika. Wenyewe hawana, wako straight.
Na wako wakikutana na mtu yuko straight.
Yes. Sasa wakikutana na Mwafrika ambaye yuko straight hawapendi. Wanataka Mwafrika anayekubali kuwa intimidated. Na ndicho walikuwa wanafanya kwa Tulia Ackson. Na ndicho wanafanya kwa viongozi wetu wa kisiasa wengi. Ndio maana wakapandishwa maskuli basi kule Uingereza. Kwa sababu wanajua hawa hata tukiwapandisha maskuli basi watafanya nini. Kwa hiyo inabidi wapande.
Sasa lakini tukiongea school basi sio picha mbaya kwa marais wetu wa nchi.
Sio picha mbaya, kwani ni uongo?
Zile zilikuwa ni basi.
Zile ni skuli basi, sio basi, ni kwa sababu tu hatujaoneshwa nje. Zile tena jamaa anachekelea kabisa amepanda skuli basi. Wakati hapo wanatusimamisha na ving'ora, tunakaa hapa tunasubiri msafara upite. Kule kwa nini hapo wasio wanapanda madaladala ya kwenda Morombo huko?
Sasa kwa sababu tunaongea intimidation ya rangi nyeusi kwa Afrika, ile ni picha gani kwa viongozi wetu wa Kiafrika kufanyiwa vile? Ile ni picha gani?
Dharau.
I see.
Yaani Waafrika wote duniani watakiwa wakiona ile tukio waone kwamba tunadharaulika.
I see. Sasa
Yaani waandishi wa habari hawakutakiwa kusema Tulia tukana wazungu. Wangetakiwa tu waseme jamani, muda wa kukomesha dharau umewadia. Mama ameshaonesha njia.
Dharau za wazungu. Shenzi kabisa.
Dharau sasa muda umeisha. Sasa ni muda wa kuheshimiana. Nilitegemea vichwa kama hivyo vya habari, lakini waandishi wamechukua tu agombeza wazungu. Sema sasa ni muda wa kuheshimiana. Maana amewaambia kwenye jukwaa lao kule kule.
Kule kule bila kuwaogopa, na wanampa chakula chao,
Ehe. Na wala bila maneno yetu ya kidiplomasia. Hamna diplomasia. Mtu akikupa dharau unampa.
mpe dharau mara mbili yake.
Tunaheshimiana. Umeona bwana. Ndio maana mtu akikomenti hapa utumbo, sisi tunamwagia aliyomo kwenye utumbo ili tuheshimiane sasa.
Namna. Okay.
Umeona bwana. Kwa hiyo Tulia Ackson kitu ambacho amefanya, amefanya kitu kikubwa sana, ame stand out kama kiongozi imara wa Kiafrika.
Hii ina picha gani kwa sisi wa Afrika?
Wachokonozi.